Leo tumekutana na Mr. Vigelegele ambao wananchi wanamfahamu vizuri sana. Ukisikia kigelegele chake ndani ya kiwanja, basi unajua kuna shughuli ambayo inaendelea. Bwana, mambo vipi?
Yanga bingwa, Yanga bingwa, na Mavunde tunaye, tunatamba naye na tutaishi naye. Ujirani mwema, Ndondo Cup 2024. Mambo ni hivi, na naamini katika msimu huu wa 2024 Ndondo Cup itatoa wachezaji ambao miongoni mwa hao wachezaji watakaotokea msimu huu kuna watu wataenda kucheza Real Madrid, kuna mtu atakuja aende akacheze pale PSG, kuna mtu atacheza World Cup.
Yes, labda furaha yako kumuona Djigui Diarra pamoja na Aziz Ki kujitokeza katika uwanja wa Mtekelezo kuja kuangalia michuano ya Ndondo Cup imekupa furaha gani kama mwananchi na ikiwa ni wachezaji wa wananchi?
Kwanza mimi niseme baada ya kumuona Djigui Diarra, mdaka mishale, unakuja kwa Stephane Aziz Ki, nikasema kweli sisi mashabiki wa Yanga wanachama tuna kila sababu ya kujipiga kifua, kuwalisha wachezaji wetu, yani wajione ile kwamba klabu ni ya kwao.
Yes.
Kwa hiyo yale mahaba yamewaingia mpaka moyoni, ile maana ya timu ya wananchi na wao wameitambua. Kwa hiyo mwananchi ukihitajika sehemu yoyote unakwenda ukaonana na wananchi. Ndio kweli wamekuja, wameangalia vipaji. Na kuna hii timu hii ya wanani hao? Wanyanduru.
Yes.
Kuna kijana mmoja pale anaitwa Azizi.
Yes, namba 10.
Hatari.
Yes.
Mimi nilipofika tu eti, oh, sasa kigelegele nyinyi mvagi nyekundu utashangilia kweli timu inavaa nyekundu. Kaambia wewe, hii ni Ndondo Cup, tunaangalia vipaji, tuangalie sijui jezi na nini.
Yes.
Mambo yetu ya jezi sijui rangi kule kwenye mambo ya dabi kule. Sio hapa kwenye Ndondo. Kweli nika moja kwa moja mimi nikainuka na Wanyanduru. Wanyanduru tukapata goli la tukawa tunaongoza. Baadaye shangilia shangilia kule, nasikia wenzetu nao wamechomoa. Kasema poa, ndio mchezo. Lakini yote kwa yote niwaambie, mpira mchezo ni wa wote, lakini ushindi ni wa Wanyanduru.
Kama shabiki wa Yanga tumemwona Stephane Aziz Ki ametua hapa. Labda una imani ataendelea kusalia ndani ya wananchi ama ni safari ambayo anaaga pamoja na mashabiki?
Kwa nini asitue? Na hata kama ikitokea, yaani mimi niseme labda nitakuwa kinyume sana labda na watu wengine wanavyokuwa wanauelewa sijui wa namna gani. Mpira sasa hivi bwana, mpira sisi tumeshapiga hatua. Alafu hao wanaotuambia sijui sasa sisi kia kile wale wanaozungumza ni Simbrisi Madunduka ndio wanajifanya wanachomekea sisi swala la kusema eti mchezaji anahitajika sehemu fulani alafu kuna mpunga wa kutosha alafu eti tuseme tunamng'ang'ania tu, sisi huko tulishaondoka. Password ya mafanikio ya klabu ya Yanga ipo kwa kiongozi wetu, rais wetu Engineer Hersi Said. Yule ndiye anajua. Kwa hiyo tumwache, tumpe uhuru, na sisi mashabiki na wanachama tumeshakubali kabisa kwamba timu yetu ipo kwenye mfumo wa kisasa, mfumo ulioendelea, kwamba mpira ni biashara. Ikitokea mchezaji wetu kuna mpunga wa kutosha, tunauza pengo lake, tunajua tutaleta nani. Ukitaka mfano mzuri zaidi ni katika msimu ulioisha, aliondoka Mayele, akaondoka Bangala, akaondoka Juma Shabani na wengine na huyu nani huyo
Au magoli 19 tukitaja yanatosha.
Pwete la pwete. Haya Faisal, haya Faisal, nimetaja sasa Faisal, unajisikiaje sasa?
Yes. Yes. Furaha, burudani.
Haya, wakaondoka.
Yes.
Watu wakasema sasa Yanga inapotea. Kilichotokea watu kila siku wanapiga magoti kuomba dua ya mara Gamondi aondoke, mara Aziz Ki aondoke, mara sijui Aucho aondoke, mara yani wachezaji karibu wote wana
Labda yes.
mimi nipo kwa Kibwana Shomari.
Kwa nini Kibwana?
Kibwana Shomari hapa nimekuja kwa ajili ya Ndondo Mavundo.
Ya Mavunde. Yes.
Kwa hiyo Mheshimiwa Anthony Mavunde kwanza amekuwa, mimi niseme Tofauti na cheo chake.
Yes.
Tukija kwenye upande wa ushabiki, yani namuona kama vile yani angekuwa ndo shabiki wale tunaozunguka zunguka hivi. Yani mimi ningekuwa sioni ndani Anthony Mavunde.
Yes.
Mimi ningekuwa sioni ndani Anthony Mavunde. Tulikuwa naye tangu enzi hizo. Enzi hizo tukiingia tukifungwa utamuona, mkishinda yupo. Hivyo hivyo kwenye kuumia tupo naye, kwenye raha tuko naye. Sasa niliposikia hivi mimi nikasema nije nisapoti, nije nimsapoti mheshimiwa wetu Anthony Mavunde na kuthamini haya mashindano ya Ndondo Cup, kwamba hata kina Aziz Ki walianzia huku, kina sijui Diarra walianzia huku chini, sijui kina nani Ronaldo Cristiano walianzia huku, sijui nani huyo, sijui Ronaldinho Gaucho, sijui Spain huko kina nani nani Xavi Hernandez, sijui nani, watu walianzia chini kwenye ndio baadaye wakaonekana.
Yes.
Kwa hiyo
Labda tukizungumzia kiundani zaidi, tumeona wachezaji wa Yanga takriban wachezaji wanne wameandaa mashindano tofauti tofauti. Kuna Mwamnyeto na Mauya, kuna Jobu na Kibwana, kuna Jobu pamoja na Kibwana Shomari.
Bakari Mwamnyeto na Mauya Jobu bwana, mimi nipo kwa Kibwana,
Kama shabiki wa Yanga, labda ni furaha gani ambayo unaipata kuona wachezaji ambao wanatoka ndani ya klabu yako wanarudisha shukrani katika jamii?
na ndio maana siku zote nawaambia hata wale wenzetu wale pembeni kujifunza, jifunzeni, tuangalieni mfano mdogo tu. Mimi sitaki kuamini kwamba Yanga ndio ina wachezaji wazuri zaidi kuliko timu zingine. Mimi na imani hata kule Simba kuna wachezaji, lakini wao wenyewe waache choyo, waache choyo, wajifunze kwa wachezaji wetu. Unaona, baada ya msimu wanarudisha shukrani katika jamii kwamba hawa ndio walionifanya mimi nikawa Jobu, hawa ndio wamenifanya mimi nikawa labda Faisali, hawa ndio wamenifanya mimi nikawa nani. Unaona? Kwa hiyo unaandaa kwa mfano hivi unavyoona watu wote hao. Leo hii Aziz Ki yuko hapa. Kutoka nchi gani? Burkina Faso. Unakuja unakutana na Djigui Diarra kutoka wapi? Mali. Hivi mtu kweli kutoka Mali amekuja kwenye ndondo. Wewe ambaye ndo, yani wewe ndo Mtanzania mwenyewe kweli unashindwa kujiongeza. Kwa hiyo tunaomba tu wengine nao wafanye hivi, na hata sisi upande wa mashabiki ninatamani sana kuja kufanya kitu kama hiki, ila kila kitu waga ni kwa utaratibu. Tutakapopata wadhamini basi na sisi nafikiri tutakuwa tunafanya mechi kama hizi. Kwa mfano tunataka yale mashindano ya watani wa jadi, ya watani wa jadi.
Yes.
Baada ya ligi mnakutana mashabiki mnacheza na mnazunguka kwenye jamii kama hivi, labda mtaenda Mbeya, sijui mtaenda wapi wapi wapi. Baada ya kumaliza msimu unapoanza mnaendelea hivyo. Kila kitu ni utaratibu na kumwomba Mwenyezi Mungu atupe tu pumzi.
Yes, labda tukimalizia swali la mwisho, wananchi tunaona klabu bingwa barani Afrika. Labda matamanio yako kama Mr. Kigelegele, unatamania wananchi klabu bingwa waende wakafanye kitu gani, ama waishie hatua makundi inatosha?
Wewe makundi kitu gani wewe? Wewe vipi, mbona tuharibia interview kaka?
Unatamani wananchi waende wapi?
Yaani Yanga
Unatamani waende wapi wananchi?
msimu ulioisha tumeishia nusu finali kwenye hisia, ila kwenye vitendo vya ambavyo sio vya kiungwana ndio vinatufanya sisi tuonekane tumeishia robo finali, ila kwenye hisia tumeishia nusu finali.
Yes. Lakini kumbe mmeenda hadi finali.
Yule refa asingemeza ile filimbi, sisi tungeenda nusu finali, hata tungeenda hadi finali. Kwa mimi nikwambia, kwa msimu kwanza, msimu huu unapokuja wa klabu bingwa hiyo, yani tuna hasira vibaya mno, alafu hasira zetu sio zile hasira tu za kukurupuka tu miguvu mingi bila maarifa.
Labda msimu huu mna matamanio ya kwenda wapi? Yes.
Sisi nguvu kiasi, maarifa kiasi, utu na kumtegemea Mwenyezi Mungu na imani. Yanga tunakwenda kubeba klabu bingwa na medali kwa pamoja, na tukikosa chochote basi tutapata hata kama ni medali au vyote viwili kwa pamoja. Sisi hao mambo mazuri yako upande wetu. Alafu sisi tunajivunia sana Engineer Hersi. Yani nyinyi hangaikeni, sijui fukuzaneni, sijui leta nani kasajili nani, mtoe huyu weka, lakini kiboko yenu ni Engineer Hersi Said. Basi hata mseme mlete huyo sijui nani nani hapo akae, migogoro tu, mmekaa kwenye transformation sijui mkakaa mkadanganya danganyana, badala msaini kwenye bilioni 20 mkasaini kwenye Biliani 20. Sasa biliani 20 si mlikula pale pale kwenye mkutano mkamaliza. Leo hii mnaanza kudai, mnadai bilioni 20. Sasa atawaletea lile ubao lile. Siku ile mnatuonyesha eti. Atawaletea, atawaambia angalia ulichosaini. Nyinyi mlisaini biliani 20 na mkazila mkamaliza. Sasa bilioni 20 mnayotaka ipi?